Maana nakumbuka siku moja bwana, nilikuwa maeneo ya Mwenge, nilikimbizwa na mbwa. Yaani tukio moja ya matukio ambayo sitaweza kuyasahau. Maanake yule mbwa alivyonikimbiza, mbio ambazo niliweza kuzitoa pale, yaani nahisi kwamba ilikuwa ni hatari. Wewe ungefanikiwa kuniona mwenyewe ungesema kwamba hili lilikuwa ni balaa tosha, yani kwa sababu mbwa mwenyewe alikuwa kashiba. E bana, tuko maeneo ya Kinyerezi na hii ni exclusive interview ya Icon TV, lakini tumemfuata mheshimiwa mbunge viti maalum kupitia chama cha wananchi CUF, Mheshimiwa Sonia Magogo. Na leo ni Desemba 17, 2017 pia. Lakini kama bado hujasubscribe pia YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. So nipo hapa namsubiria mheshimiwa. Najua pia hana taarifa ya ujio wangu, lakini akiniona hapa najua hakuna kitakachoharibika chochote kile. Kwa hiyo tuvute subra kidogo, dakika 0 nafikiri mheshimiwa atakuja hapa na tutapata fursa pia ya kuzungumza naye. Kama una kumbukumbu kabisa, hawa ndio wabunge 8 ambao waliweza kuapishwa Septemba 5, 2017 pale Dodoma. Niko na Mheshimiwa Sonia, tunakwenda kuzungumza mawili matatu. Na kikubwa zaidi mimi nilikuwa nahitaji kwanza kufahamu, watu wengi walikuwa wanaanza kuzungumza na walizungumza kwa ujumla na bado wanaendelea kuzungumza baada ya wale wabunge 8 kuweza kutimuliwa na nyinyi kuweza kupata ile nani nafasi. Wengi walikuwa wanazungumza kwamba ni wabunge ambao mmetolewa tu vichochoroni huko mkaja kupewa zile nafasi, unaona. Ili kwako lilikuwaje? Je, ni kweli kwamba nyinyi mlikuwa katika ile orodha ya kugombania ile nafasi hamkuwepo, then baada ya wale wabunge 8 kutimuliwa nyinyi mkachukuliwa tu kuja kulikava ile nafasi, ama ilikuwaje?
Kwa kweli kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliwafanya viongozi wangu wa Chama cha Wananchi CUF waone kwamba na mimi ninaweza. Pili, nizungumzie moja kwa moja kuhusu hilo swala la kusema kwamba sisi ni wabunge uchwara. Kwa kweli hizo propaganda, yani naweza nikasema ni dhaifu, kwa sababu hao wanaozungumza hivyo wanajua taratibu za kupata wabunge. Hata serikali yenyewe isingeweza kuruhusu, kwa sababu kuna taratibu za kumpata mbunge. Ina maana mbunge akifariki au mbunge akiondoka kwenye ile nafasi wa viti maalum, kinachoangaliwa ni yale majina ambayo yamebaki. Kati ya yale majina ndio kunafanyika uteuzi wa kuziba zile nafasi. Sasa serikali ingewezaje kuchukua majina kuyaidhinisha ambayo hayapo kwenye orodha? Mimi nimekuwa nikigombea hii nafasi kwa vipindi kama vitatu mfululizo ya viti maalum katika chama changu, na nimekuwa nikikosa mara zote. Nimegombea pia ubunge wa viti wa Afrika Mashariki na pia nikakosa hiyo nafasi. Lakini zilipotokea hizi nafasi, kwa sababu jina langu liko kule na sifa ninazo, ndio maana nikateuliwa. Sasa sielewi hao wanaosema kwamba sisi ni wabunge uchwara wanatoa wapi hizo propaganda, kwa sababu hata wao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliidhinisha majina yetu mwaka 2015 na yakaenda Tume ya Uchaguzi kwamba sisi ndio wabunge ambao tutateuliwa kati yao ya hayo majina kuja kuchukua hizo nafasi za viti maalum ambazo zitakuwa zimepatikana.
Sasa hii inakuathiri kiasi gani ukiwa kama wewe ni mwanaharakati na mwenyewe unasema kwamba ulikuwepo kwenye chama muda mrefu na sasa hivi pia kuna mgogoro ambao wenyewe kwa upande wenu mnasema kwamba mgogoro hakuna, umeisha, lakini wenzenu upande wa pili wanasema bado mgogoro pia upo na kesi bado pia zinaendelea, na wao wanawaita nyinyi ni wabunge mchwara na wanasema kwamba nyinyi mmetumwa na CCM pamoja na Profesa Lipumba kwamba wanamuita pia Profesa Mchwara. Hii inakuathiri kiasi gani ukiwa kama ni mwanachama ambaye pia uko siku nyingi pia?
Kwa kweli mimi hainiathiri, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi naendelea na shughuli zangu kama kawaida. Mimi ni mbunge halali, nimeapishwa, natambulika. Kwa hiyo hizo propaganda zao mimi haziniathiri. Mimi naona kama ni kupiga kelele tu, zinaingia huku zinatokea huku. Mimi naendelea na shughuli zangu kama kawaida. Na vile vile kusema kwamba profesa Uchwara, yani kwa kweli hichi kitu kinanishangaza sana. Mtu kabisa ambaye umekwenda darasani, umesoma, unaelewa jinsi ya kupata elimu, alafu leo na unazielewa zile renki za elimu, leo unakuja kumuita profesa eti Profesa Uchwara, mtu ambaye ana PhD, mtu ambaye anatumika na mataifa kuregulate uchumi wa nchi zao, Fulbright profesa kama Profesa Ibrahim Lipumba, leo eti unamuita Profesa Uchwara, ukitegemea kwamba utamuumiza au utamrudisha nyuma katika harakati zake. Huko ni kujidanganya na kujichelewesha. Hizo propaganda kwa kweli naona watumie nyingine.
Fursa pia ya kufahamu, kwa sababu umesema kwamba ulikuwa kwenye chama pia muda mrefu, umegombania nafasi mbalimbali. Lini ambao uliingia rasmi kuwepo pia kwenye chama, ili kwa niaba ya watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Icon TV waweze kufahamu kwamba Mheshimiwa Sonia alikuwepo kwenye chama cha wananchi CUF rasmi kuanzia miaka fulani?
Mimi niko kwenye chama cha wananchi CUF tangu mwaka 2004 na nimekuwa kwenye secretariat ya vijana kwa vipindi viwili vyote ambavyo ilikuwepo ile secretariat. Na kwa kweli nimefanya shughuli mbalimbali ndani ya chama. Japokuwa nilikuwa siwezi kuja front kabisa kwa sababu nilikuwa mwajiriwa. Na unapokuwa mwajiriwa huwezi kuchanganya shughuli za mwajiri na siasa. Kwa hiyo nilikuwa napata ule muda ambao mdogo napata wa kubreki, natumia kukijenga chama changu. Vile vile hata kama nikiwa kazini, nikihitajika kwa namna moja ama nyingine kusapoti vitu fulani fulani, nilikuwa nafanya. Kwa hiyo kusema kwamba labda nimeibuka tu leo au jana, mimi niko kwenye CUF kwa muda mrefu na wale ambao wapo kwa muda mrefu wananifahamu.
Okay. Unazungumziaje utabiri wa wananchi ambao wanazungumzia sasa hivi mpasuko ambao wao wanauzungumzia wa chama cha wananchi CUF? Wanasema ni moja ya dalili ya kufa kwa chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo kurudi tena kwa chama cha wananchi CUF kama kilivyokuwa zamani ni kama kuota ndoto ambayo haitaweza kurejea.
Mimi naona kupitia huu mgogoro kwanza tumejua ni yapi makapi na ni upi mchele. Kwa hiyo tukitoka hapo ina maana tutakuwa na chama imara zaidi. Tunajua kabisa mnapokuwa kwenye jumuiya ya wengi kuna wasaliti ndani yake na kuna wakweli. Kwa hiyo inapotokea kitu kama hiki, huu ndio wakati wa kutengeneza ile cream. Kwa hiyo sioni kama sisi tunakwenda kufa, bali naona ile strongness inakwenda kuongezeka kwenye chama chetu.
Septemba 5 mliapishwa rasmi pale Dodoma, lakini tuliweza kuona vituko mbalimbali vikifanyika, kama wabunge waliweza pia kugoma kuingia kuja kushuhudia nyinyi mkiapishwa. Hii mlichukuliaje nyinyi kama wabunge ambao baada ya kuapishwa kutokea pale, na ilichukuaje tena baada ya pale kutoka kuhudhuria katika kuapishwa kwenu, na maisha yenu kwa ujumla yakoje?
Yaani kwanza kile ni kichekesho. Mimi siku ile angegoma spika kuingia kuniapisha, au mwanasheria mkuu wa serikali, au angekuwa labda yule ambaye anaweza kuniapisha mimi hayupo, hapo ningestuka. Lakini wewe mbunge mwenzangu unagoma eti hutaki kuniona ninavyoapishwa, alafu inakuwaje? Usiponishuhudia, ukinishuhudia, you don't add anything. Bado mimi nitaapa na nitakuwa mbunge, na leo hii sisi ni wabunge kama wao. Kwa hiyo kule kususa kwao na haya mambo ya kususasusa kila siku ndio yanayoturudisha nyuma, ndio yanayotupa doa upinzani. Mara ugomee vikao, mara ugomee chaguzi, mara ugomee nini. Hivi vitu ni dosari sana kwetu, kwa sababu tunaipa jamii huku picha mbaya. Jamii inapokuchagua kukupeleka pale bungeni ni ukasimamie mambo yao na kuwakilisha changamoto zao. Sasa wewe unapotumia muda mwingi kugoma na kukaa nje, ni nani ataongea kuhusu wananchi wako?
Sasa hivi tumeona pia kuna wabunge wengi sana wakihama kutoka kwenye vyama vyao vya siasa vya upinzani, na maanisha wanahama kutoka kule na wanahamia kwenye, wanarudi CCM. Wenyewe wanasema kwamba wanamsupport Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayofanya. Kweli anafanya kazi nzuri. Sasa mimi nataka nijue kwa upande wako ili unalizungumziaje pia.
Yaani mi sidhani kama rais mwenyewe kule CCM ana cream tupu. Yeye mwenyewe rais pamoja na utendaji wake mzuri, lakini bado kwa njia moja ama nyingine anategemea wapinzani wamstue kwamba hapa bwana mheshimiwa kuna hili, mheshimiwa rais kuna hili, na ile inamsaidia na yeye kuweza kutimiza yale majukumu yake. Sasa wewe unaposema kwamba unamuunga mkono rais kwa kuhama chama chako na kwenda CCM, na kwenda chama tawala, mi sioni kama ina mantiki. Kwa sababu kama kweli una nia ya kuijenga Tanzania, una nia ya kusimamia misingi bora ya nchi yetu, na kuzivumbua zile changamoto, ni lazima kuwe na side mbili ambazo zile challenge ambazo tunaipa serikali, serikali zinaisaidia serikali kumove kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Nafahamu kwamba wewe ni mbunge viti maalum ambaye unawakilisha pia Tanga, na juzi kati pia umeweza pia kufanya ziara yako kwa ajili ya kutembelea katika wilaya nzima ya Handeni, lakini mkoa wako mzima pia wa Tanga. Changamoto gani pia ambazo pia umeweza pia kukutana nazo kule?
Changamoto ziko nyingi sana ndani ya wilaya ya Handeni. Ndio. Na Moja ya changamoto kubwa sana ambayo inawasumbua wananchi wa Handeni ni swala la maji. Maji imekuwa ni tatizo sana kwenye wilaya ya Handeni. Watu wanafikia mpaka kununua dumu moja kwa shilingi 1000. Kwa maisha ya kijijini hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ina maana mwananchi kwa hali ya kawaida kwa siku labda anaweza akatumia madumu matano, lakini unakuta mwananchi wa Handeni atatumia dumu moja au mawili akizidi sana. Kwa hiyo hilo dumu moja aoge, wafue, wapike chakula, wafanye usafi, kwa kweli unaona ni kiasi gani hata maisha yao yanakuwa yako hatarini. Vile vile umbali kwanza wa kufuata hilo dumu la maji ni mkubwa. Kwa hiyo ile pia inasababisha kuzorotesha hata uchumi. Ule muda angeutumia kwenda shamba au kwenda sokoni au kufanya nini, kwenda kufanya biashara, lakini hawezi kwenda shamba wakati ndani hata maji ya kupikia hana. Kwa hiyo
Na labda tuzungumzie pia kwenye changamoto hapo hapo, tukiachana na changamoto hiyo ambayo pia umeweza pia kuitaja. Je, changamoto gani zingine ambazo pia umeweza pia kukutana nazo kwa wananchi wako?
kuna changamoto ya ardhi, migogoro ya ardhi ni mingi sana. Nimepata changamoto za migogoro ya ardhi sehemu nyingi ambazo nimekuwa nikipita, na nina imani serikali yetu ni sikivu, nitaziwasilisha kwa waziri husika naye atazifanyia kazi. Kuna changamoto ya zahanati, shule, yani shule ni ziko katika hali mbaya sana, na wanafunzi wanakuwa wengi, wanasongamana. Yani kuna hitaji kubwa sana kuangalia kwenye swala la mashule yetu. Vile vile kuna changamoto kwenye watoto, vipaji, kuibua vipaji vya watoto. Tumeenda kwenye akademi moja tumekuta kuna watoto wanaendelezwa, lakini ni katika ile hali ya umaskini. Pamoja na hali yao ile ya umaskini, kuna mtoto mmoja ametoka hapo wa miaka 17 amechukuliwa kwenye timu ya taifa ya vijana. Kwa sasa unaona kwamba ni kiasi gani kule kwenye maeneo yetu kuna vipaji ambavyo vinahitaji kuibuliwa, watoto kushikwa mkono na kuweza kutimiza malengo yao.
Okay. Sasa wewe tunajua kwamba ni mbunge viti maalum, lakini Tanga kama Tanga tunafahamu pia kuna mbunge ambaye ni wa jimbo la moja kwa moja. Je, changamoto ambazo umeweza pia kukutana nazo kule na nini kwenye majimbo yenu, lakini kwenye Tanga nzima kwa ujumla, kuna mpango wote labda wa kuweza kukaa na mwenzako, kuweza labda kupeana push ambayo labda kuweza kusaidiana kwa ajili ya kuweza kutatua hiyo, ama kila mtu anafanya kazi yeye kama yeye kwa upande wake?
Hapana, lengo letu ni kuleta maendeleo. Na sisi kama wabunge wa Tanga, hasa nikisema kwa wilaya ambayo nimeshapita ya Handeni, tuko vizuri. Hata wilaya ya Pangani, mbunge pale Mheshimiwa Aweso naye niliwahi kumuona kuhusu masuala ya maji, ushirikiano wake ni mzuri. Kwa hiyo nina imani lengo letu ni moja, sio kupingana, wala sio kugombana, wala sio kulumbana, ni kuleta maendeleo kwenye eneo letu husika. Kwa hiyo nina imani tutashirikiana na kwa pamoja tutaziibua hizo changamoto na tuzipatie ufumbuzi.
Okay.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.